Wako, wanhar, na ukichinja chinja kwa ajili ya Mola wako, na lolote lile unalifanya lifanye kwa ajili ya Mola wako. Inna shani'aka huwa al-abtar, yule aliyekubughudhu ndiye atakosa kheri. Usishughulike fulani amebughudhu fulani nini fulani nini. Katika rakaa pili unaweza kusoma kama hivi, qul huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, Allahu samad, Mungu ndo anaostahiki kukusudiwa na viumbe vyake vote wamwabudu na kumtegemea, hakuna mwingine. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad au kufuwan ahad, hakuna yoyote yule aliye sawasawa na Mungu ukasema ukimkosa Mungu huyu yuko mwingine, hakuna mwingine. Walam yakun lahu na walam yakun ahad, hakuna yoyote kufuwan lahu walio sawasawa na Mungu. Basi kumkamata ndo huyu, hakuna mwingine. Akamwambia swala ni kurukuu pamoja na kusema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa, na utulie vizuri katika kurukuu na useme subhana rabbiyal azim wa bihamdi, mimi namwitakidi Mola wangu ametakasikana kila mapungufu, na mimi namshukuru hivi, nimerukuu namshukuru. Ndio rakaa ya nne, nguzo ya nne, kurukuu pamoja na kusema Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndio mkubwa. Utulie vizuri na huku unasema subhana rabbiyal azim au subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, na muitakidi Mola wako ametakasika na kila sifa ambazo sio sifa za Mungu, wa bihamdihi, na namshukuru hivi. Uinuke na huku unasema samia Allahu liman hamida, Mwenyezi Mungu anamsikia anayemshukuru, na mimi nimemshukuru Mungu sasa hivi, basi Mungu kanisikia, atanilipa, nashukuru hivi, nafurahi. Uinuke na huku unasema samia Allahu liman hamida, Mwenyezi Mungu anamsikia anayemshukuru, na mimi nimemshukuru hapa katika kurukuu, basi Mungu amenisikia. Unazidi kuongeza, unasema rabbana lakal hamdu, basi Mola wangu nazidi kukushukuru, au rabbana walakal hamdu, Mola wangu nipokelee haya na mimi nakushukuru. Inatosha kipande hiki. Nenda sasa kwenda kusujudu, na huku unasema vile vile Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa. Ukisujudu lazima viungo saba viguse chini, lazima uso uguse chini, tena usio umefunikika. Hata mwanamke uso anacha wazi, sio mwanamume, kofia isisogee sana kwenye uso wala kilemba, ili kipaji cha uso kiguse kwenye ardhi pamoja na pua, na mikono miwili vile vile lazima iguse kwenye ardhi, viungo vitatu hivyo, na magoti mawili lazima yaguse kwenye ardhi, viungo vitano hivyo, na vidole vya miguu lazima viguse kwenye ardhi, viungo saba. Mtume kasema umirtu an asjuda, nimeamrishwa nisujudu ala sabati adhai, kwa viungo saba lazima. Watu wengi wanasujudu vidole hawagusishi chini, chote vidole vya miguu viguse chini, uso we mtupu